J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Ni Sport Info, taarifa za kisoka kutokea kwenye soka, nini ambacho kimeandikwa kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 5 2024. Kikubwa story, tunafahamu ligi ya mabingwa nyakati nzuri ambazo tunakumbuka msimu huu ni timu zetu mbili zote, Yanga na Simba, kuingia katika hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza, Tanzania ikiwa inaingiza timu mbili hatua ya robo fainali. Lakini kikubwa zaidi tunakumbuka ni kwamba vile ambavyo walifanya vizuri katika michuano hiyo mpaka kufikia hatua hiyo ya robo fainali. Young Africans alitolewa na Mamelodi, Simba Sports Club alitolewa na bingwa wa karne ambaye pia anatetea taji lake, na maanisha Al Ahly. Lakini michuano imechezeka mpaka kufika hatua ya fainali hivi sasa. Esperance de Tunis kutokea Tunisia dhidi ya Al Ahly kutokea pale Misri ndio ambao wameingia fainali itayochezwa Mei 18 2024. Sasa kulikuwa na taarifa nyingi sana baada ya kutoka Young Africans pale nchini Afrika Kusini walipotolewa na Mamelodi Sundowns. Tunakumbuka goli la Stephane Aziz Ki. Kukaja taarifa nyingi kwamba yule referee Dahane Beida ambaye alichezesha ule mchezo sijui amepewa adhabu, mara sijui amefungiwa. Kukawa na taarifa nyingi sana. Lakini nakumbuka mara ya mwisho taarifa ambayo nilikuletea mimi kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo kwamba yule referee alikula mchongo, aliendelea kula dili, aliteuliwa moja kati ya marefa kutoka barani Afrika ambao wataenda kuchezesha michuano ya Olympic, na ndivyo ambavyo taarifa ya mwisho ambayo nilikuletea. Update ni kwamba habari njema kwa wale ambao wanamfuatilia, amechaguliwa kwenda kuchezesha fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Esperance de Tunis dhidi ya Al Ahly wa Tunisia dhidi ya wa Misri. Sasa ndio habari njema kuhusu Dahane Beida. Lakini kabla sijakupa taarifa hii kiundani zaidi, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Taarifa ni kwamba refa Dahane Beida ameteuliwa na shirikisho la mpira ya miguu Afrika kusimamia teknolojia ya video ya usaidizi kwa marefa VAR katika mechi ya kwanza ya fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baina ya Esperance na Al Ahly ambayo itachezwa Tunisia, katika jiji la Tunis, itakuwa ni Mei 18. Lakini jina la Dahane Beida limekuwa maarufu nchini hapa Tanzania tangu ambapo alipochezesha mechi ya marudiano baina ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Yanga iliyochezwa Pretoria, Afrika Kusini, ilikuwa ni April 5. Katika mechi hiyo Dahane alitoa uamuzi ambao ulizua mjadala baada ya kutoamuru mpira uliopigwa na Stephane Aziz Ki kwa bao licha ya kuonekana ulivuka mstari na kuingia golini. Katika mechi hiyo ya kwanza ya fainali, refa wakati atakuwa ni Mustafa Gobal kutokea pale Algeria. Katika uteuzi huo wa CAF, mechi ya marudiano ambayo imepangwa kuchezwa jijini Cairo itakuwa ni Mei 25. Refa wakati atakuwa ni Jean Jacques Ndala kutokea DRC Congo. Mwamuzi ambaye atasimamia VAR katika mechi ya marudiano ya hatua ya fainali atakuwa ni Ibrahim Lahlou kutoka Algeria. Lakini kitu ambacho nakukumbusha ni kwamba fahamu Dahane Beida pia ni miongoni mwa marefa 12 wa Afrika ambao watachezesha michezo ya Olimpiki ambayo itafanyika Ufaransa kuanzia Julai 26 hadi Agosti 11. Kwa hiyo bwana Dahane Beida anaendelea kula michongo zaidi na zaidi. Tunamuona katika mechi ya kwanza ambayo itachezwa pale Tunisia, itakuwa ni Mei 18, atakuwa yeye ndio ambaye anasimamia VAR. Na mashabiki wa Young Africans bwana, kiukweli hawampendi urefa kutokana na kile ambacho amewafanyia pale jijini Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Sasa kama hakuifuata VAR pale Afrika ya Kusini kwenye mchezo huu wa fainali, yeye ndio ambaye anaenda kuisimamia hiyo VAR. Maoni yako ni yapi kuhusu taarifa hii? Kama ndio kwanza unaisikia kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Lakini kitu kikubwa fahamu kwamba udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Na leo kuna mchezo bwana kati ya Young Africans dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sukari. Kama majira saa 12 za jioni unahitaji kutazama mchezo huu, lakini ukiwa unafanywa huduma nyingine za saluni, yani muda wako unatazama mpira, lakini mbali na hapo huduma zinaendelea, basi fika katika saluni zetu zote ambazo matawi Dar es Salaam yanapatikana: Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tuna saluni tatu: Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada shule pale Kigamboni na Big Chango ndani ya shule ya Camil Oil Kigamboni. Tunafanya huduma kwa bei nafuu kabisa katika saluni yetu ya kiume. Tunanyoa nywele pamoja na kuosha bure kabisa kwa shilingi 2000. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, tunafanya manicure, tunafanya steamer pia. Saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tunapo dry kwa shilingi 3000, tunafanya simple makeup shilingi 5000 za Kitanzania. Tunasuka mitindo ya nywele ya aina yote, lakini mbali na hapo tunafanya bonding, pia tunashonea weaving. Tembelea Instagram yetu kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Tembelea saluni zetu leo ujionee ubora ambao tunao tofauti na saluni nyingine. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.